Ndio nakuta watu wanasema maelezo ya Mtume mpaka unashangaa. Kama hauna imani unakataa. Jafar al-Barzanji asema wanataqat bihamlihi kullu dabbatin liquraishin bifisahi al-alsun al-arabiyya.
اللهم صل وسلم عليه.
Samsema
نعم.
warfa mchezo bana. Anasema walitamka, wanataqat bihamlihi, walitamka kwa ile mimba ya Mtume, ile mimba tu ile imeingia tumboni, kullu dabati, wanyama wote Quraishi, waki Quraishi pale, ng'ombe, punda, ngamia, wote, mbuzi.
الله.
Tena sema bifisahi alsuni alarabia, kwa lugha fasaha ya Kiarabu anasema Jafar al-Barzanji anasema. Kuna watu wanasema huyu Jafar al-Barzanji bwana ni Shia huyu. Jafar al-Barzanji alikuwa Shafiia na alikuwa qadhi al-qudat wa Maka, mwanazuoni bingwa. Yale maneno anasema mno, ufikiri kama sio mwanazuoni utayasema vizuri, si atakukimbia tu. Lakini ananyosha maneno. Hasa kuna watu wanaona kwamba maneno ya uongo bwana, mbuzi atasemaje? Aya, mbuzi atasemaje? Basi tumesoma. Wewe ukiwa Muislamu ukiangalia tu kwenye Qur'an unashukuru unatulia. Haya maneno anatakiwa sema na mtu jahili. Lakini Muislamu ukisoma Qur'an unakuta sio mbuzi. Nabii Allah Suleiman sungusungu. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا إلى وادي النمل قالت النملة يا أيتها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا وقال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
رسول محمد.
Washangaa mbuzi ng'ombe kusema sungu sungu, nyie sungu sungu, udkhulu masakinakum, ingieni kwenye mashimo yenu. La yahtimannakum Suleiman, atawafyonza Suleiman wa junuduhu, na jeshi lake, wa hum la yashurun, wala hawahisi kama wamekanyaga kitu. Wewe ukikanyaga sisimizi unasikia hata kama umeumiza kitu. Mtakufa bure, poteeni. Anaonya wenzake, kufa bure, ondokeni. Anasikia mwenye Rabbi, Mola wangu, auzeni, nipe uwezo, niwezeshe, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, nishukuru neema zako ulizonipa mimi, wala walidayya, na kizazi changu, nisaidie nikushukuru Mwenyezi Mungu, wa an a'mala salihan tarda, kwa neema hii ya kusikia viumbe hao ni mtendaji wa mema yanayokuridhi.
الله.
Wadkhilni birahmatika fi ibadika salihin, nitie kwa rehema zako kwenye kundi la watu wema.
الله.
So huyo mwingine, watafaqada at-tayru وقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال إني أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. Hudhud hata hudhud yuko wapi? Hudhud ni kandege kadogo, kayogwe. Unajua kayogwe? Ndio hudhud. Yuko wapi? Baadaye kidogo asa nitamwadhibu. Asema adhabu yake ile atakiwa apewe adhabu yake achinjwe, la azbahanna, mtamchinja au nitampa adhabu kali, la azbahanna au la yatiyanni la au la uadhibannahu adhaban shadida, adhabu kali atapata. Asema atanyonyelewa mabawa asiruki tena. Muda wa kupita akaja Hudhud.
Sawa, mimi nimegundua ambayo hujui. Mimi nimetoka saba hiyo, nimekuta kuna mwanamke anatawala watu, ni mfalme wao, anaabudia jua. In wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim wajadtuha wa qaumaha yasjuduna. Ndege shekh anazungumza, wanashangaa ngamia kusema, alafu na anasema ni shekh. Kwa hiyo elimu ya hadithi lazima ufanye mukarara, unalinganisha yale maneno, sio hao mengi sana shekh yamezungumzwa. Wewe unasahau kwamba wallahu yafalu ma yasha wa huwa fa'alu lima yurid, Mungu anafanya anachokitaka shekh. So anazungumza watoto.